Anapita kuhudumia. Oh, Robo, acha mazoea, acha mazoea. Roho Mtakatifu akuhudumie, Roho Mtakatifu akuhudumie. Kuna mtu anarudishiwa nguvu ya kumiliki kwenye ardhi aliyopo, anarudishiwa nguvu ya kumiliki uchumi katika ulimwengu wa roho. Ana kipawa na ana karama ya kuona. Huyu hapa Roho Mtakatifu anamhudumia, Roho Mtakatifu anamhudumia. Jamani, nguvu za Mungu zimeshuka hapa. Kama uko tayari kuponywa, nyanyua tu mikono juu ustaarabu. Tukiwa mbele ya mfalme huyu Yesu, tunasarendaga Bwana, hatunaga makuu mbele yake. Nguo zetu si kitu mbele zake, elimu tulizo nazo si kitu mbele zake, afya tulizo nazo si kitu mbele zake. Biblia inasema wale malaika na maserafi walipomwona Bwana wa majeshi walivua taji zao wakisema, mtakatifu, mtakatifu. Hata uzuri wao haikuonekana kwenye kiti cha enzi. Ukifika mbele za Mungu jiachie. Raba robo shaka rabo saka. Kuna watu wanaponywa, kuna watu wanafunguliwa, kuna watu, kuna mitego inateguliwa. Jesus. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse,
Niguse, niguse,
robo shaka.
ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Nyanyua mikono juu, ambia tu akuguse. Hatuendagi kanisani kuonyesha sura zetu, hatuendagi kanisani kuonyesha suti tulizo nazo. Tunapoenda mbele za Mungu, tunaenda na mioyo iliyotubu na kunyenyekea. Tunaenda kwa Mungu mwenye nguvu. Tunataka aguse mioyo yetu, aguse hatua zetu. Nasikia uwepo wa Mungu. Wako watu watatu wanapita kwenye jangwa, wanapita kwenye familia walizotoka, nyota zao zinang'aa na wameonekana wataenda mbali. Halafu nasikia sauti ikiniambia ni watumishi wangu, nimewapeleka kwenye hiyo boma kwa kusudi kabisa. Wanatamani kukimbia. Ninaona Mungu ananiambia waambie wasikimbie. Ninaona ulimwengu wa roho inaandaa majeshi wapigwe. Mungu anasema nashuka kwenye ibada hii kuwatetea. Watashinda, watashinda. Wanapokea nguvu ya ushindi, wanapokea nguvu ya ushindi. Roho ya mauti iliyokaa ndani ya mtu itaendelea. Roho ya mauti, roho ya magonjwa, roho ya laana, roho ya mikosi aliyozuiliwa asipenye akapenye.
Ya leo wape nguvu wasio na nguvu, wainue kwa viwango katika jina la Yesu. Asante, asante. Napenda kuimba fadhili zako
Zinazodumu milele yote. El Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi.
Napenda kuimba
Fadhili zako zinazodumu milele yote. El Shaddai,
muweza yote,
wewe ni mwema, hufananishwi.
wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, hufananishwi.
Sauti yako kwa Bwana. Wewe ni mwema,
Wewe ni mwema, hufananishwi.
wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, hufananishwi. Ninafurahishwa na pendo lako, jinsi unavyonipenda upeo, wajishughulisha sana na mambo yangu. Kwa kweli wewe Bwana ni wa ajabu.
Amen, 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 amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome neno la Mungu, sitahubiri. Nataka tu nisome kwa wale ambao wamekuja kumshukuru Mungu. Ninajua jambo limetokea kwa kanisa letu na tumepokea, kwa sababu wakati mwingine kuna vitu vinatokea. Ayubu akasema, je, tupokee mema kwa Bwana, tusipokee mabaya? Yawe imetoka kwa Mungu, iwe imetoka kwa shetani, ila tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Hebu sema vizuri, alafu sijui kwa nini mnakoroga. Kile cha Wafilipi 4, kitabu kile cha Wafilipi 4 mstari ule wa 4 mpaka mstari wa 7. Kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 4, mlango wa 4 mstari wa 4 hadi 7. Anasema hivi: furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Hebu twende pamoja, sema furahini katika Bwana kwa sauti, sema furahini katika Bwana. Au tugeuze kidogo, sema tufurahi katika Bwana. Tufurahi siku zote, tena tufurahi. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno, kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Niseme kwamba tunahitaji kumshukuru Mungu kwa kila jambo linaloweza kutokea. Mungu huwezi ukamhukumu Mungu, na Mungu hahukumiwi. Kazi yake itabaki ni kazi yake. Hivyo niseme kwamba mwanangu na familia kwa ujumla, wazazi, niseme Mungu awatie nguvu. Msinung'unike mkaongea vitu vibaya mkajikuta mnamkosea Mungu. Mengine tumwachie Mungu. Lakini wakati huo Biblia inasema kwamba tubaki katika maombi, tudumu katika maombi, tusali kwa kumtegemea Mungu. Amen. Amen. Ninajua kuna watu wengine wamesimama na sadaka za shukrani, sadaka za nadhiri, mafungu ya 10, lakini wote ni sehemu moja na wajumulisha.
Okay, kuna mtu ana sadaka tofauti na hawa wenzetu waliokuja kushukuru Mungu? Okay, weka tu mkono juu. Tofauti. Haya, njoni hapa mbele. Piga hatua hapa mbele. Wewe ni Bwana wa mabwana. Toa hai. Wewe ni Bwana